Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba mkurugenzi wa masuala ya dijitali katika ikulu ya Rais Denis Itumbi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kukosa kuwasilisha sababu za kutosha kuendelea kumzuia. Katika kikao cha mahakama hii leo, upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kutaka kumzuia Itumbi kwa siku nyingine 9, ukidai kwamba watu 256 wanachama wa kikundi cha mtandao wa WhatsApp bado hawajahojiwa na maafisa wa upelelezi. Hata hivyo, upande wa mawakili wa Itumbi ukiongozwa na wakili Katwa Kigen ulipinga vikali ombi hilo na kusema kwamba hata siku 5 walizokabidhiwa maafisa usalama kumzuia huku uchunguzi ukiendelea hawakuzitumia vizuri, kwani ni jana tu walipofanya mazungumzo na mteja wao.
Number 1, that he be reporting once in 2 days excluding the weekends for the next 9 days at Muthaiga Police Station at convenient times to be agreed with the investigating officers. Number 2, that the power bank be released today. Number three, that the mobile phone and SIM card be released at the lapse of 14 days from the date hereof. Number 4, that the respondent deposits a cash bail of 100,000 shillings. Number 5, that this matter be mentioned before this court on the 22nd of July. Those are the orders of this court. You are restrained from making any comments or posting anything to do with this case in the social media. You will also be required to deposit your passport in this court as a condition for your release.